Siasa imechelewesha mno. Watu wanabaki kusemana tu, oh fulani fulani, oh tutaingia barabarani, tufanyaje, oh tunapambania haki. Hangaika na maisha ya watu. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliponiteua kuwa mkuu wa mkoa, alinipa maelekezo mengi. Mojawapo aliniambia, nenda Arusha, wako vijana wa Arusha wenye uwezo na wenye vipaji, lakini wanaangamia kwa madawa ya kulevya, wanaangamia kwa kukamatwa na polisi kwa wizi, na hatimaye wanaonekana hawana maana machoni pa jamii. Kazi yako nayokupa, kanibadilishie vijana wa Arusha na uionyeshe dunia ya kwamba vijana wa Arusha ni vijana wema na wakipewa fursa wana uwezo wa kuiwakilisha taifa. Leo ninaomba niwaambie ya kwamba maelekezo ya Daktari Samia ndio msukumo wa kwanza wa kunifanya niendelee kuibua vipaji kwa vijana wa mkoa wa Arusha, ili ndoto ya Daktari Samia ya kuona Arusha inaongoza kwa kila kitu itimie. Kwa sisi wana Arusha tunajivunia vijana, hamjatuangusha, na tunaombea kila laheri katika safari yenu ya mapambano. Tunatamani mje na ushindi. Tunataka Arusha kila kijana, kama hauko kwenye uchimbaji wa madini, kama hauko kwenye utalii, kama hauko kwenye mashindano ya pikipiki, kama hauko kwenye kuimba, kama hauko kwenye kuigiza, kama hauko kwenye maanake kuna mahala upo. Tutakutafuta, tutakumulikia mwanga, tutakushika mkono mpaka ndoto yako itimie. Mimi Daktari Samia alinituma Arusha nisipoteze muda na siasa. Alisema usihangaike na siasa, hangaika na maisha ya watu. Siasa imechelewesha mno. Watu wanabaki kusemana tu, oh fulani fulani, oh tutaingia barabarani, tufanyaje, oh tunapambania haki. Hangaika na maisha ya watu.